Masuala mazima yanahusiana na rekodi yake ama historia yake katika elimu, na sasa tukupitishe katika uzoefu wake ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ibrahim Chawe anatujuza zaidi.
Imani na Mama Samia. Mama Samia kweli. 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 Kweli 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 Samia. Samia kweli.
Uzoefu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Samia Suluhu Hassan aliingia katika siasa kama mwanachama wa CCM tarehe 10 Juni mwaka 1987. Aliingia katika siasa za uchaguzi mwaka 2000 katika nafasi ya mjumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar kama mwakilishi wa viti maalum vya wanawake hadi mwaka 2010. Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 aligombea na kuchaguliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwakilisha jimbo la Makunduchi Zanzibar. Mwaka 2002 alichaguliwa kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi na vilevile kuteuliwa kuwa mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi, nyadhifa ambazo ameendelea kuzifanyia kazi hadi leo. Ndugu Samia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa,
Pamoja na ukongwe wa chama chetu na mafanikio yaliyopatikana, nafahamu kuwa nachukua jukumu hili la kukiongoza chama hiki kikiwa kinakabiliwa na baadhi ya changamoto.
mkutano mkuu wa CCM mkoa wa Kusini Unguja, na alikuwa mjumbe wa kamati za siasa mkoa na wilaya ya Kusini Unguja. Kwa upande wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi, ndugu Samia ni mwanachama wa Jumuiya ya Wanawake Tanzania UWT kuanzia mwaka 1996 hadi leo. Aidha, ameshiriki katika kuiandika ilani ya Chama cha Mapinduzi mara 4 mfululizo kuanzia ilani ya 2005 2010, 2010 2015, 2015 2020 na 2020 2025.
Naam, Zaituni na Anwari, tumepitishwa katika uzoefu wake ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ameanzia na penyewe si haba, chini chini, anapanda taratibu, lakini kikubwa miaka 4 mfululizo anaweka mkono wake katika ilani.
Tokea
Na katika ilani. Na unajua rekodi ya kwanza ya Rais Samia Suluhu Hassan, na kwa sababu tunazungumzia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, inaanzia hapa. Amekuwa mwenyekiti wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mwanamke.
mwanamke.
Na Chama cha Mapinduzi, Mbozi pamoja na Zai na mtazamaji wetu, ukienda sehemu nyingi, sio sehemu, ukienda duniani ukikitaja ndio vile vyama kinara katika masuala zima la ukombozi wa Afrika. Ni chama ambacho kina heshima kubwa sana. Heshima yake kubwa pia inatokana pia katika kuwapika watu. Namna gani wanavyopikwa kuanzia chini mpaka kuja kuwa viongozi wa juu. Tumeona kwa upande wa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine. Kwa hiyo mwanamke kiongozi wa kwanza, mwenyekiti wa chama kikubwa ambacho kina sifa katika suala zima la ukombozi wa Afrika. Kwa hiyo jambo kubwa kusema kweli.
Haya, sawa sawa, asante kwa kutupitisha katika ripoti hiyo ya pili. Sasa.